عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salaam
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، وإن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Ingia hapo ndani. Ingia ndani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kwa muda huu nimekusudia kwamba tukumbushane katika jambo ambalo ni muhimu sana. Jambo hili si kwamba ni geni, ni jambo ambalo kila mmoja wetu analifahamu, isipokuwa nataka niende mbali zaidi kutokana na jambo hili ambalo nalikusudia kulizungumza. Kwa fikra yangu naona kwamba katika Waislamu walio wengi jambo hili hawalifahamu vilivyo, hawalifahamu vile alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
mpaka akatuma mitume yake na kuteremsha vitabu. Ndugu zangu, jambo lenyewe ni neno la la ilaha illa Allah. Kama nilivyosema kwamba ni jambo ambalo tunalifahamu, tunalitamka katika ndimi zetu, ni jepesi kabisa, lakini ukiingia kwa ndani utakuta kwamba Waislamu walio wengi hili neno wanalichukua vingine kabisa, sivyo alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matumizi yake. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe katika kulihudhurisha hili ili tuweze kufaidika sisi na wale wengine ambao watakuwa ni wenye kuyasikia maneno haya. Ndugu zangu katika imani, kwanza fahamu wewe Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile akuwafikishe ewe Muislamu katika kumpenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika neno hili ambalo tunalizungumza ni neno ambalo ni kubwa sana, na vile vile lina manufaa makubwa, kama tulivyosema kwamba ni neno la tauhid, la ilaha illa Allah, kwa maana ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waarabu ukisema kwamba al-ilah, wao wanakusudia kwamba ni maabud, anayekusudiwa kuabudiwa. Lakini anayekusudiwa kuabudiwa, vyenye kuabudiwa viko vingi, ndugu zangu katika imani, katika dunia hii, isipokuwa anayestahili kuabudiwa kwa haki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuangalia wenzetu wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa wahi katika kulifikisha neno hili, walilifahamu namna gani, na katika kulifahamu walilichukua vipi jambo hili, mpaka tutawajua na Waislamu wa hivi leo hili neno wanalichukua namna gani. Ndugu zangu katika imani, hili neno anasema kwamba fahiya urwatul wuthqa, ni kamba iliyo madhubuti kabisa neno hili. Wa hiya kalimatu taqwa, ni neno la uchamungu. Ndugu zangu katika imani, anayelitamka neno hili ametamka neno la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wahiya a'zamu arkani din, nayo ni katika nguzo ya dini iliyo kubwa kabisa. Anasema kwamba wahiya sabilul fawz bil janna, nayo neno hili la la ilaha illa Allah ni njia ya mtu kufaulu katika kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukilitamka vile ambavyo inatakikana kama tulivyokusudia. Na vile vile wanasema wanajatu minan nar, neno hili ni lenye kuokoa wewe kutokana na moto wa Jahannam. Ukilitamka hili neno vile alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile walivyokusudia mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe unaokoka na moto wa Jahannam moja kwa moja, unaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba liajiliha khalaqa Allahu al-khalq, kwa ajili ya hili neno la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba viumbe kwa ajili hiyo. Na sio hivyo tu, wa anzala al-kutub, na vile vile akateremsha vitabu kwa mitume wake kwa ajili ya hili neno, ndugu zangu katika imani. Na vile vile wa arsala rusul, na akamtuma na mitume kwa ajili ya hili neno, ndugu zangu katika imani. Anasema kwamba wa hiya kalimatu shahada, ni neno la shahada, wa miftahu daru saada, na vile vile ni ufunguo katika nyumba ya utukufu ambaye ni huko akhera. Anasema kwamba wahiya aslu dini wa asasi, ni asili, ni msingi wa dini.
Ni msingi wa dini neno hili, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, wewe angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwatuma mitume, kila mtume ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa neno hili tu. Aya ziko nyingi ambazo zimekuja kwa mfumo huo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema kwamba laqad arsalna nuha ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Vile vile akasema kwamba wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Vile vile akasema wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Na aya nyingi zimekuja namna hii kwamba Allah anasema kwamba na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Nuhu kwa watu wake, akaenda akawaambia nini watu wake? Enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna mola mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na sio hivyo tu, alipotuma Hud kwa watu wa Ad akawaambia, enyi watu, mwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hamna Mungu mwingine wa kuabudu isipokuwa ni Allah peke yake. Na mitume wengine wengi mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wametumwa kwamba tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa maana neno la la ilaha illa Allah liweze kufanya kazi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, pamoja na hivyo, angalia kutokana na neno hili kama ilivyokuja kwa Hasan al-Basri rahimahullah, anasema kwamba annahu qila lah, siku moja Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu awaradhi naye, anasema kwamba aliambiwa, anasema kwamba inna nasan yaqulun, hakika ya watu wanasema maneno haya. Wanasema nini? Anasema wanasema watu, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Watu wanasema mtu akisema neno la ilaha illa Allah anaingia peponi. Hasan al-Basri anaulizwa maneno haya, anaambiwa watu wanasema atakayetamka la ilaha illa Allah anaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasemaje Hasan al-Basri? Akasema kwamba baada ya kuulizwa neno hilo, akasema faqal man qala la ilaha illa Allah faadda haqqaha wa fardaha dakhala aljanna. Yule mtu ambaye atasema neno la la ilaha illa Allah tena akalisema kwa haki kabisa, akalisema vile alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu kweli anaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mradi mtu kutamka la ilaha illa Allah basi. Na akaulizwa akasema tafsiri yake ni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaenda kinyume na lile neno la la ilaha illa Allah, huyu hawezi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa tamke la ilaha illa Allah kisha kwa haki yake kabisa na utekeleze sharti zake, misingi yake alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hebu tuangalie kidogo tuweze kuunganisha maneno yetu haya, tuangalie Makuraish pale walipotuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazingira yalikuwa namna gani? Na vile vile, na sio hao tu, na Waislamu wa hivi leo walio wengi wanalichukuliaje hili neno la la ilaha illa Allah? Wanalitamka kwa ndimi zao na likajikita katika nyoyo zao na wakayafanyia kazi yale ambayo yanakusudiwa katika hili neno. Ndugu zangu, anasema muallif katika maneno yake, anasema anna al-kufara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika wale makafiri ambao waliwapiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq, Wao wanakubali ya kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumbaji. Hao makafiri hao ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao akahangaika nao, wanakubali wao, wanasema kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muumbaji. Sio hivyo tu, almudabbir, na vile vile yeye anaendesha mambo katika ulimwengu huu. Lakini anasema kwamba wa anna dhalika lam yudkhiluhum fil Islam. Pamoja na maneno hayo, waliokuwa wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila jambo na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendesha kila jambo katika ulimwengu huu, lakini pamoja na kukubali huko hawakuweza kuingia katika Uislamu, hawakuweza kuhesabiwa kwamba ni miongoni mwa Waislamu pamoja na kukiri huko. Kaendelea kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumzia hawa makafiri wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanakubali. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yunus aya 31, anasema kwamba qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia hao makafiri, waulize hivi ni nani ambaye anawaruzuku nyinyi katika ardhi na katika mbingu? Ni nani ambaye analeta riziki kutoka mbinguni na ardhini? Ni nani ambaye anamiliki kule kusikia kwako na kuona kwako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala waulize namna hiyo. Ni nani ambaye anatoa kilicho hai kwenda katika mauti? Vile vile ni nani anayekitoa kile ambacho kiko katika mauti kwenda katika uhai? Ni nani ambaye anaendesha katika mambo ya ulimwengu huu? Watasema kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hivyo akawaambia kwamba afala tattaqun, hivi hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hamuogopi adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pamoja na kukiri huko kwamba Allah ndio anayeruzuku kutoka mbinguni, Allah ndio anayeruzuku katika ardhi hii, Allah ndio ambaye anatoa kilichokufa kwenda katika uhai na kutoa katika uhai kwenda katika kufa, na anaendesha mambo yote katika ulimwengu huu, bado tu hamtoshi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaendelea aya nyingine anasema kwamba wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Na vile vile akasema kwamba ikiwa utawauliza hawa makafiri hawa ambao wanakupinga wewe, ni nani ambaye ameumba mbingu na ardhi, watakwambia kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mwenye ujuzi. Hawa ni Makuraishi, ndugu zangu katika imani, wanaulizwa maneno haya, wanazungumza maneno haya, wanasema kwamba aliyefanya mambo haya yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo wakabaki katika hali yao kwamba wao ni makafiri, hawajahesabiwa kwamba wako katika Uislamu. Sasa hebu rudi uangalie Waislamu wa hivi leo vile vile. Muislamu anaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayehuisha ardhi baada ya mauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefisha, ndiye anayehuisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameumba kila kitu katika dunia hii. Unachokiona na usichokiona. Waislamu wana imani hiyo na wanaamini hivyo kabisa. Lakini tutakuja kuangalia, je, wanafanana na wale waliokuwa wametangulia ambao hawakuingia katika Uislamu, hawakuhesabiwa kwamba ni Waislamu? Tutakuja kuwaona ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba kule kukiri kwao hawajanufaika na kukiri kwao, ndugu zangu katika imani. Kwani anasema kwamba kule kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amefanya haya yote Wamekubali katika sehemu moja, katika tauhidi ya rububia, tauhidi ya rububia peke yake, lakini wakashindwa kuingia katika tauhidi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ibada al-uluhiyya. Wamekwama hapo. Haya yote wanakubali, lakini katika ibada wameshindwa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo hivi leo Waislamu wa hivi sasa, na hasa tukiangalia katika sehemu zetu, Muislamu anatamka neno la ilaha illa Allah, lakini ameshindwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Ndugu zangu katika imani, angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ametumwa kwa hawa watu wanayekubali kwamba anayeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayeteremsha mvua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayehuisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayefisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila jambo ambalo analifanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kwamba qulu la ilaha illa Allah, jamani semeni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mtakaseni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, msiabudu masanamu, msiabudu miti, msiabudu mawe. Hapa ikawa ndo kazi. Wakasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kuna kile maneno yao hayo, asema kwamba aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi we Muhammad unatuambia sisi tuseme kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu? Wakasema kwamba hivi unataka kujalia miungu yetu hii yote hii, yaani Mungu wao ni mmoja tu? Hili ni jambo la ajabu sana hili. Sisi tumezoea ukipatwa na maradhi kuna Mungu wake anayeshughulikia mambo ya maradhi. Ukiwa na ufukara kuna Mungu wake anayeshughulikia mambo ya ufukara. Mvua hakuna, kuna Mungu wake ambaye anashughulikia mambo ya mvua. Kila jambo lina Mungu wake. Leo wewe unakuja unatuambia kwamba Mungu wa kila kitu ni mmoja tu. Vipi bwana, itawezekana wapi? Hili ni jambo la ajabu kabisa unalolisema Muhammad. Haliwezekani. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu katika imani, haya maneno, kwa sababu ukafiri ni mila moja, ndio hayo hayo maneno ambayo Nuhu alayhi salam aliambiwa na watu wake alipokuwa amewafikishia ujumbe kwamba mwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wao wakarudi wakasema kwamba wale watu wakawaambia watu wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturudia maneno hayo, anasema kwamba la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Anasema kwamba jamani, baada ya kuambiwa mwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wale wakubwa viongozi wao wakawaambia watu wao kwamba jamani, msiache miungu yenu, msiache ibada zenu ambazo mnaziabudu, mkamsikiliza huyu Nuh. Ibada zenu ambazo mnaziabudu msiziache, msiwache miungu yenu. Tena hakutosheka kusema kwamba msiwache miungu yenu, akawatamka na majina kabisa kwa ajili ya kutilia nguvu. Sema jamani, msimwache Wadda katika kumwabudu, wala vile vile msije mkamwache Suaa wala Yaghuth wala vile vile Yauka wala Nasra. Msiwaache kuabudu, endeleeni. Achana na Nuhu huyu, maneno yake huyu mwenda wazimu hajui kitu. Sisi tumewakuta mababu zetu wanafanya mambo haya na wanafanikiwa. Leo aje aseme Mungu mmoja wapi? Ndio maneno hayo hayo yalikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma wake, kwamba hivi wewe unajalia miungu yote hii kwamba Mungu ni mmoja tu? Hili Ni jambo la ajabu sana wewe Muhammad ambalo unatuletea. Ndugu zangu, na hii ndio ilienda mpaka kwa Abi Talib pale ambapo alikuwa yuko katika hali ya maradhi ya ugonjwa wa kuweza kuondoka katika dunia hii. Alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana alivyokuwa anamnusuru na makafiri walivyokuwa wanataka kumdhuru, anajitahidi kutokana na kwamba ni damu yake, ni katika familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kwamba angalau nimlinganie arudi katika Uislamu aweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaenda anamwambia, ewe ami yangu, ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah. Ili neno litakuwa ni hoja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe kuingia katika pepo. Lakini walikuwepo wenzake ambao walikuwa wako pamoja naye pale, akina Abu Jahl, wanamwambia kwamba wewe hivi unataka kuacha mila ya baba yako ufate maneno ya mtoto? Mpaka ikafikia anakata roho, anasema kwamba mimi niko katika mila ya baba yangu. Akafa hali ya kuwa hajaingia katika Uislamu. Kwa hiyo akafa hali ya kuwa yeye hayupo katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, kutokana na kwamba amelinganiwa na wenzake kwamba wewe baki katika mila ya mababu yako, baki katika mila ya baba yako, usifate haya maneno ya Muhammad, yuko katika uongo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapata ya kwamba hawa Makuraish pamoja na kwamba wao walikuwa wamekubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye ameumba kila kitu, amnapangilia kila jambo, basi lakini wao wakabaki katika ukafiri wao na hawakuwa ni wenye kunufaika na kule kukubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muumbaji wa kila kitu. Ndugu zangu, hebu tuangalie Waislamu hivi leo. Waislamu wa hivi leo hatuna shaka kwamba wanakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu na ndio anapangilia kila jambo na yeye ndio muweza kila kitu. Wanaswali, wanafunga, wanaenda hija, wanafanya umra, wanatoa sadaka, kila jambo wanafanya katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kila jambo wanafanya katika Uislamu. Lakini je, katika kufanya mambo haya yote, lile neno la la ilaha illa Allah wameliweka katika nyoyo zao sawa sawa anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, Muislamu wa hivi leo anaswali lakini mshirikina. Sio kuswali tu, imam ni mshirikina anayewaswalisha watu. Sio hivyo tu, anaomba miti, anaomba mawe, vile vile anaomba na majini, na anataka msaada kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hivyo tu, utakuta Muislamu huyu anadai kwamba yeye anajua mambo ya ghaib, mambo yaliyofichikana, ambaye ni hali ya mwanadamu kawaida hawezi akayajua mambo hayo, lakini yeye akajua kwamba mambo haya mimi nayajua, na anawaeleza na watu kabisa. Huyu ni Muislamu, anaswali msikitini, anafunga, anaenda hija, anafanya umra na anafanya kila jambo la Uislamu, na hali ya kuwa yeye ana hali kama hii. Na kila siku anasimama katika sala, anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika yeye Mwenyezi Mungu wewe tu ndiye ambaye tunakuabudu peke yako, na wewe peke yako Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunakuomba msaada. Naomba msaada, ana hirizi yake amejiwekea katika kiuno au katika mkono au katika nguo.
Huyu ni Muislamu, yuko ndani ya msikiti na inawezekana anawaongoza Waislamu katika msikiti huo. Hii aya anaisoma kila siku, lakini kuisoma kwake haina manufaa yoyote katika kuifanyia kazi. Ushirikina, ndugu zangu katika imani, ni jambo la hatari sana, kama tunavyoelezwa kila siku kwamba ushirikina ni jambo la hatari sana, mpaka ikafikia wanachuoni wakafananisha kwamba ushirikina katika Uislamu unaharibu Uislamu kama vile mtu ambaye alikuwa na udhu akapatikaniwa na hadath. Ulikuwa na udhu ukatokwa na upepo au ukajisaidia haja kubwa au ndogo, udhu unakuwa haupo. Ukafananishwa Uislamu ikaingia shirki, utakuwa Uislamu umeharibiwa kama vile mtu ambaye alikuwa na udhu kisha akapatikana na jambo la kutengua udhu. Mtu mshirikina, ndugu zangu katika imani, na bado anadai kwamba mimi ni Muislamu na nitapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani mzito sana tuliokuwa nao. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehi madhambi ya kushirikishwa kwayo. Allah anasema kwamba hawezi akamsamehe mtu aliyemshirikisha isipokuwa anasamehe madhambi yasiyokuwa haya, ndugu zangu katika imani. Kwa maana ya kwamba mtu akafanya ushirikina kisha akafa aliyekuwa hajatubia katika shiriki hiyo, akafa nayo, huyu moja kwa moja Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi siwezi nikamsamehe mtu huyu, isipokuwa mtu akafa na madhambi mengine yasiyokuwa shirki. Allah anasema kwamba naweza nikamsamehe mtu huyu kwa yule ambaye mimi nitataka kumsamehe, lakini sio ushirikina. Ujue kwamba ni hatari. Ni wangapi katika Waislamu mtu anakufa, watu wanaondoa nguo, wanaondoa na hirizi katika mkono wake? Ni wangapi ndugu zangu katika imani? Wako wengi kabisa. Sasa huyu ushahidi anao, kwa maana kwamba hata kutubia hajatubia, angetubia angeiondosha. Tutaenda kumswalia, tutafanya kila jambo na tutamwombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyekuwa na sisi tumeingia katika makosa kwamba yeye ni mshirikina na ushirikina wake uko wazi kabisa, kila mmoja anajua, lakini utakuta Muislamu anamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeingia katika makosa vile vile. Ni jambo la hatari ndugu zangu, pamoja na kwamba ni jambo ambalo linakushughulisha, lazima likushughulishe, lakini ni jambo la hatari sana ndugu zangu katika imani. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika swala la shirki, ujue kwamba ni hatari. Anasema kwamba innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yule ambaye atamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo kabisa. Huyo mtu Allah amemharamishia pepo, haingii. Na anasema kwamba na mafikio yake yatakuwa ni motoni, na hawana wale waliodhulumu nafsi zao wakaingia katika shirki, wale ambao wataweza kuwanusuru katika jambo hilo. Hatari ndugu zangu katika imani, tena hatari kubwa. Ni kama ni maradhi, sijui ni maradhi ya namna gani hayo. Sio hivyo tu ndugu zangu, mtu anasema kwamba yeye anajua mambo ya ghaibu, mambo yaliyofichikana. Watu wanaomba majini, watu wanataka msaada kwa majini, na ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Angalia, kutokana na jambo la kujua mambo ya ghaib, Allah anasema kwamba wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi al-barri wal bahr wa ma tasqut min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwake ndio iko hazina ya mambo ya siri. Funguo za mambo ya siri yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua funguo hizo. Hakuna yeyote anayejua funguo hizo isipokuwa yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama yeye Mwenyezi Mungu ndo anayejua mambo ya ghaibu yote yaliyofichikana, je, wewe ambao unasimama na waambia watu mwakani kutatokea jambo fulani, ni mambo ambayo yamefichikana, hayajulikani, eh? Au wewe utapata jambo fulani mwaka fulani au kesho au wiki ijayo, umetoa wapi hizi funguo? Mbona mwenyewe anasema kwamba ziko kwake na hakuna anayejua isipokuwa yeye? Ina maana Allah ni muongo katika maneno yake? La hasha. Moja kwa moja huyu mtu ameingia katika ushirikina ambao unamuingiza katika hatari ya kutoka katika Uislamu. Allah anajua yaliyoko katika nchi kavu na baharini, anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anajua kwamba jani lolote ambalo linadondoka katika mti, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua idadi ya majani hayo na limedondoka kutoka sehemu gani. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua punje ambayo iko katika kiza la ardhi, iliyoko ndani ya ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua punje fulani iko sehemu fulani, na Allah anajua kwamba kilicho kibichi na kilicho ambacho ni kikavu, yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu idadi yake na hiki kitu kiko sehemu gani. Na haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika kitabu ambacho kinaweka mambo wazi. Lakini anakuja mtu anajua, anasema kwamba mimi najua kutabiria nyota, mimi najua mambo yenu, katika mwaka huu kiongozi fulani mkubwa atakufa. Aliyekuambia kwamba kiongozi fulani atakuja kuchukuliwa roho siku hiyo ni nani? Ndugu zangu, huu ni ushirikina, na ambaye ameshikilia jambo hilo na akajiita kwamba mimi ni Muislamu, huyo anajidanganya, yeye si Muislamu, hata kama ayafanye yote ya Uislamu. Ajue asipotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kwamba yeye atastahili moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hizo, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, angalia, lau ingekuwa wapo wanajua mambo yaliyofichikana, mambo ya siri, ingekuwa ni aula mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia Allah anasemaje, ndugu zangu katika imani, kutokana na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba qul, sema ewe Muhammad, la amliku li nafsi naf'an wala dharra. Sema ewe Muhammad, waambie hao umma wako. Anasema kwamba mimi similiki wala chembe katika nafsi yangu, katika manufaa yoyote wala madhara yoyote. Similiki katika nafsi yangu manufaa ya aina yoyote, eti nipate manufaa mimi na miliki manufaa hayo yaje kwangu, wala madhara. Anasema kwamba mimi sina uwezo huo hata kidogo, illa masha Allah, isipokuwa kama ni manufaa ni yale aliyetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanipate mimi, na kama ni madhara ni yale aliyetaka Allah Subhanahu wa Ta'ala yanipate mimi. Mimi sina ujanja wa aina yoyote. Na akasema kwamba walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama masani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Anasema kwamba lau ningekuwa mimi najua mambo yaliyofichikana, mambo ya siri ningekuwa nayajua mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba basi ningejizidishia mambo ya kheri sana.
Ningelipikiza kheri nyingi kwangu mimi na wala nisingeguswa na shari ya aina yoyote. Lakini akasema kwamba isipokuwa mimi ni mwonyaji na vile vile na mtoa bishara wa mambo mazuri kwa wale watu ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapata kwamba Allah anatuthibitishia ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba yeye hamiliki katika nafsi yake manufaa wala madhara ya aina yoyote, na wala hajui mambo yaliyofichikana, hajui kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akasema lau ingekuwa najua mambo hayo ningejizidishia mambo ya kheri, na vile vile ningezuia shari ya aina yoyote ambayo inakuja kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida, ndugu zangu katika imani, katika dawa. Alihangaika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapigwa katika kazi ya dawa, meno yanaondoka katika dawa, kulingania neno la ilaha illa Allah. Masahaba wamehangaika huku na huku mpaka wanahama mji wao, wanaenda nchi za watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau angekuwa anamiliki manufaa wala madhara, basi angejizidishia heri na angeondosha zile shari ambazo zilikuwa zinamwelekea. Lakini anakuja kutokea Muislamu ambaye hata ile la ilaha illa Allah anaitamka lakini haijui maana yake. Anasema kwamba mimi najua mambo ya siri, njooni kwangu wala hamna wasiwasi, nitawatengenezea mambo yenu. Wallahi ni mtihani ulio mzito kwa Waislamu, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, inabidi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, na vile vile tukaliangalia hili neno la la ilaha illa Allah maana yake ni nini, tunaweza tukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi tunayo, kazi tunayo. Waislamu wamezoea kulitamka neno, lakini kukaa chini aweze kuelewa kwamba hii la ilaha illa Allah ina maana gani, unapata ni wachache ambao wanataka kulifahamu neno hili, wachache sana ndugu zangu katika imani, wale waliorehemiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walio wengi wanatamka kisha wanaenda kinyume na alivyotamka. Lakini Allah anasema kwamba waman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye anataraji kwamba ana matarajio ya kukutana na Mola wake, basi na afanye amali ambazo ni nzuri na wala asije akashirikisha katika ibada ya Mola wake na chochote. Kama kweli wewe Muislamu unataraji kwamba kuna siku utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na utalipwa kwa yale uliyoyafanya, basi anasema kwamba fanya matendo yaliyo mazuri na kisha usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada za Mola wako na yeyote yule. Namaanisha gani? Kwa maana katika ibada ambazo unazifanya ndugu zangu katika imani, mtakasie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama ni kuswali, swali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaswali si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuambia kwamba sheitani wangu ni mzuri sana, jini wangu ni mzuri, ananiamrisha kuswali, na aliyakuwa alikuwa aswali, anasema jini ananiambia ni swali, nisiposwali ananiadhibu, anaenda kuswali kwa ajili ya huyo jini. Mtihani ndugu zangu katika imani, tunaambiwa tuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu anaswali kwa ajili ya jini. Tumeambiwa kwamba tuchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanachinja si kwa ajili ya Allah, wanachinja kwa ajili ya majini na makaburi na vile vile na miti na mawe. Watu wanafanya mambo hayo yote, na utakuta anasema mimi ni Muislamu na nitapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo haipatikani kwa urahisi namna hii, ndugu zangu katika imani.
Zangu, kwa hali kama hii, angalia, kuna maneno ambayo yamesemwa na Wahb bin Munabbih liman sa'alahu. Huyu bwana aliyasema maneno haya pale alipoulizwa, aliulizwa akaambiwa hivi, alaysa miftahu aljanna la ilaha illa Allah? Huyu Wahbi bin Munabbih aliulizwa akaambiwa kwamba je, hivi ufunguo wa pepo sio la ilaha illa Allah? Akasema bala. Akasema ni kweli kabisa, ufunguo wa pepo ni la ilaha illa Allah, walakin ma min miftah illa lahu asnan. Akasema kwamba hakuna ufunguo wote ule isipokuwa lazima utakuwa na meno. Ufunguo wa aina yote ule utakuwa na meno kiasi kwamba ni mnasibu katika ile funguo ambayo umetengenezwa kwa ajili hiyo. Ukachukua ufunguo ukapeleka katika kufuli nyingine, haitaki kufungua, labda kama imetengenezwa special kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kila ufunguo una meno yake wa kufungulia ile kufuli. Na akasema kwamba lakini hakuna ufunguo isipokuwa unakuwa na meno yake. Fa in ataita bimiftahin lahu asnan futiha lak, ukija na ufunguo ambao una meno yale ya kufungulia, basi utafunguliwa hiyo pepo. Wa illa lam yuftah lak, lakini ukaja na ufunguo ambao hauna meno ambayo yananasibiana na kufungulia ile pepo, huwezi ukafunguliwa hiyo pepo. Ndugu zangu katika imani. Kwa maana gani? Anakusudia kwamba ukaja na la ilaha illa Allah haijakaa sawa sawa alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala na walivyokusudia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaja na la ilaha illa Allah isiyokuwa na sharti zake ambayo haipo katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukaifungua pepo, huwezi ukaingia peponi kutokana na la ilaha illa Allah hiyo ambayo imechanganyikana na shirki, imechanganyikana na kila jambo ambalo ni ovu. Lakini ukaja na ile la ilaha illa Allah ambayo imetimia, ambayo imetekelezwa vile inavyotakikana, basi wewe utakuwa ni mwenye kufungua ile pepo na hiyo la ilaha illa Allah, kisha naingia katika pepo hiyo. Lakini kama tulivyotangulia kusema, hiyo la ilaha illa Allah hiyo ni kweli tuliyokuwa nayo Waislamu wengi, tunaweza tukaifungua hiyo pepo tukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wachache mno, ndugu zangu katika imani, ila Waislamu walio wengi wameingia katika upotofu mkubwa sana wa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake. Kwa kwenda mwisho, hebu tuchukue muda mchache tuangalie baadhi tu za zile sharti za la ilaha illallah, ili tujue kwamba hizi la ilaha illallah tuliyokuwa nayo sisi ina mambo kama haya. Mimi nitataja sharti kama nne kutokana na muda ulivyo. Kwanza kabisa, unatakiwa uwe na elimu, kwa maana kwamba uwe na elimu ya kuijua hii la ilaha illallah maana yake, anakusudia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili neno. Elimu inatakikana ipatikane katika hili neno la la ilaha illallah, ndugu zangu katika imani. Ujue kwamba katika neno hili kuna kukanusha na kuthibitisha kwamba la ilaha, hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Kisha kuna kuja ithibati ya kuthibitisha illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishajua kwamba hapa kuna mambo mawili, kwanza inatakiwa nikanushe, alafu baadaye nilete kuthibitisha, nadhani utakuwa umepiga hatua ya kwanza wewe kuweza kuijua hii la ilaha illallah, kwa maana kwamba umekubali kwamba hakuna chochote kile ambacho kinastahili kuabudiwa. Na tukisema ibada, ndugu zangu katika imani, watu wasije wakapeleka fikra kwamba ni swala tu. Ibada ni jambo lolote lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliridhia na amelikubali katika matendo, katika maneno. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo linahitajika katika ibada, ujue kwamba hakuna yeyote ambaye anastahili kufanyiwa ibada hiyo illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukataka kuswali, illa Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukataka hija, illa Allah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukataka kufunga, illa Allah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukataka kuchinja, illa Allah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuzungumza, illa Allah, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukafanya hivyo, utakuwa umepiga hatua ya kwanza wewe kuifanyia kazi la ilaha illa Allah. Na hata kama umesimama katika swala ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba hakika wewe ndio ambaye tunakuabudu na ni wewe tu ambaye tunakuomba msaada, basi ni moja kwa moja unajua wewe katika mwili wako huna chochote katika hirizi, wala humtegemei yoyote katika wanadamu au katika majini au katika malaika au katika mitume. Katika kukunusuru wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini utakuta mtu anaswali, anafanya ibada, lakini nyumbani kwake ameweka kimkoba fulani, na wakati mwingine anafika mbali zaidi, labda yeye ni kiongozi, labda msikitini, anatumia ushirikina wake ili aweze kubakia katika msikiti. Subhanallah, mtihani, msiba mkubwa ndugu zangu katika imani. Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anatakiwa aabudiwe yeye peke yake, unaingiza na mambo mengine yaani mambo maovu kabisa. Elimu inahitajika ipatikane ndugu zangu katika imani. Hiyo ni sharti la kwanza. Sharti la pili ndugu zangu katika imani, al-yaqin, ni mtu kuwa na yaqini ya hili neno la ilaha illa Allah. Uwe na yaqini, usiwe na shaka wala usiwe na wasiwasi katika hili neno, kwa maana kwamba mimi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndio muwezo wa kila jambo. Yeye ndio ambaye anaweza akaleta manufaa na yeye ndio ambaye anaweza akaleta madhara. Ukawa na imani hiyo, ukawa na yakini katika jambo kama hili, mambo yako yataenda sawa sawa. Lakini ukawa na wasiwasi, ukawa na shaka katika neno hili la la ilaha illallah, utakuwa na mtihani mzito sana. Umelala usiku, ndege wa Allah subhanahu wa ta'ala akapita juu, akaamua atue labda katika paa la nyumba yako, kwenye bati wa huku ndani, umekwisha. Sema jamani, nimefikwa sasa hapa, sijui kesho nitaamka salama au familia yangu yoyote atakuwa yuko na maradhi hapa, ya Rabbil alamin. Subhanallah, ndege katua, ndege tu, mtu amekwisha kabisa. Una yakini na la ilaha illa Allah kwamba yeye ndo ambaye akiamua kupata madhara, wewe hata kama uko wapi unapata madhara, na kama ni manufaa uko sehemu gani unapata manufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini hatuna katika nini? Katika neno la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika imani.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, thumma lam yartabu. Anasema hakika waumini ni wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kisha wakawa hawana shaka, wakawa hawana shaka katika imani hiyo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana shaka. Anasema kwamba aikanu walam yashuk, wakawa na yakini, hawana shaka katika jambo hilo. Kwa hiyo inatakikana ndugu zangu tukiimani, tuwe na yakini katika neno la ilaha illa Allah, tusiwe na shaka ndani yake hata kidogo. Wewe ujue popote pale Mwenyezi Mungu akitaka upate manufaa unayapata, na Mwenyezi Mungu akitaka upate madhara unapata. Ndugu zangu katika imani, watu wawe na imani ya sawa sawa. Ukizunguka, ukitembea, ukifanya biashara yako, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anaruzuku. Kwani wewe unaingia sokoni, katika soko limezungukwa na bidhaa mbalimbali, hasa wauza nyanya. Mimi huwa nachukua ibra kubwa sana. Ukienda sokoni, pembeni kabisa, pembeni mwa soko kuna watu wamepanga nyanya nyingi sana, tena kwa bei nzuri, mafungu makubwa makubwa, kwa bei safi. Lakini kuna mwenzake yuko ndani ya soko, ndani kabisa, amepanga nyanya kule, lakini mtu anapita hizi nyanya za hapa ambazo bei rahisi, anaingia ndani, anaenda kununua kule kule. Ujue riziki ya Allah akiamua fulani utapata riziki yako hivi leo kiasi fulani, ni hicho hicho. Tuwe na yakini ndugu zangu katika imani, katika la ilaha illa Allah. Tukiwa na yakini namna hiyo, mambo yataenda. Ndugu zangu, kisha sharti la tatu tunaambiwa kwamba al-ikhlas, tuwe na ikhlas. Na tukisema ikhlas, ndugu zangu katika imani, ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Uwe na ikhlas katika moyo wako, katika hilo neno la ilaha illa Allah, uwe na ikhlas, wala usiwe na ria. Ikhlas inatakikana ndugu zangu katika imani. Ukitamka la ilaha illa Allah, ujue umetamka sawa sawa. Makuraishi walilijua hili walipokuwa wameambiwa kulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, walijua maana yake, ndio maana walikataa kusema. Walijua kwamba tukitamka tu si Mungu wetu anabaki ni huyu Allah peke yake. Haya masanamu yetu, miungu yetu yote tunaiacha, haiwezekani. Walikuwa wanajua hivyo, lakini Muislamu wa leo ni Muislamu amezaliwa katika Uislamu, anatamka la ilaha illa Allah, lakini anaenda kinyume na la ilaha illa Allah. Ikhlas, ndugu zangu katika imani, inatakikana iwepo katika nyoyo zetu. Allah anasema ala lillahi dinul khalis, fahamuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dini iko ndiyo safi kabisa. Na akasema aya nyingine, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, na hawakuamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumtakasia dini yake. Hivi ndivyo Uislamu ulivyoamrisha ndugu zangu katika imani. Hakuna ujanja ujanja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujanja huu utatupeleka katika hali ya hatari, tutakufa tunajihesabu kwamba ni Waislamu, kumbe mtu anakufa aliyekuwa si Muislamu kabisa. Hata kama watu watamsalia, watamwombea dua, lakini hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, sharti ya nne anasema kwamba asili ni mtu kuwa mkweli katika shahada anayetamka, tena ukweli ambao unaenda kinyume na nini? Na uongo. Uwe mkweli, usiwe muongo katika kutamka kwako hii shahada. Na hapa kama tulivyotangulia kusema, hapa ndio tuliomalizwa ndugu zangu katika imani. Ni waongo sisi katika shahada zetu, Waislamu walio wengi. Kama ingekuwa ni wakweli katika shahada zetu, Tusingeingia katika mambo ya ushirikina na nini na nini, tusingeingia huko hata kidogo. Kuna watu wameweka taratibu kabisa, ikifika mwezi fulani lazima nichinje mbuzi kwa ajili ya jini niliyokuwa nayo, au nichinje ng'ombe. Kila muda ukifika, ratiba kabisa ameiweka, kama vile msimu wa hija vile. Ukweli asili, ukweli katika shahada hatunayo. Hii ndio ambayo itatugharimu ndugu zangu katika imani. Lazima kuwe na hali kama hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakuacha hivi hivi utamke la ilaha illallah kisha akakuacha. Anataka kujaribu kweli wewe ni mkweli katika shahada yako kweli? Hapana mola apaswe kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu waachwe waseme tumeamini, alafu kisha waachwe tu wasipewe mtihani? Hivi watu wanadhani hivyo? Yaani wewe umeamini alafu Mwenyezi Mungu akuache tu katika imani hiyo asikupe mtihani? Lazima mtihani uje, lazima ndege adondoke juu bwana. Akidondoka tu ndege tu, taangaliwa kwamba je, ni mkweli katika shahada yako? Kama si mkweli, yatathibitika, utakimbia kwenda kwa wale ambao watu wanawaita wataalamu wenyewe, wataalamu wa kupotosha. Yani unaenda bwana, mimi sielewi bwana, usiku nimelala nasikia ndege amedondoka juu ya bati, asubuhi mimi nimeamka tumbo linanisumbua la kuhara kabisa, kuna nini? Mwenyezi Mungu amekupa mtihani mdogo shekhe, mdogo kabisa. Umeenda umefanya makubwa ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu umelifanya jambo hili, wewe wadhania kwamba uko sawa sawa, fikra ya kutubia haipo kabisa. Labda Mwenyezi Mungu akuzindue uweze kurudi katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakikana turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ambayo tumeyazungumza inatakikana watu wayafuatilie. Tuwe na elimu, tuwe na yakini, tuwe na ukweli, tuwe na ikhlas katika shahada zetu, na sio sisi tu, na familia zetu vile vile tuwajenge katika mambo kama haya. Unamwambia mtoto, wewe huwezi ukapata jambo lolote la kheri, Mungu akiandika utapata kheri, utapata hata kama uko wapi. Na Allah akitaka upate madhara, hata kama ujifiche sehemu gani, utapata madhara tu. Mwenyezi Mungu akiamua, ameamua. Unamjengea ule ujasiri wa kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anakuwa na imani ya sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache ambayo tumekumbushana, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuweza kuitumikia la ilaha illallah vile alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu wengine ambao wameteleza, basi wafanye wepesi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu, hata kama mtu ana madhambi ya namna gani anamsamehe madhambi yake. Lakini mtu akabakia katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakutwa na mauti, ajue yeye kwamba hana pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa itakuwa ni motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo, ndugu zangu katika imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee nyoyo zetu, ndugu zangu katika imani. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanatamka neno la ilaha illallah na wakalifanyia kazi yake alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani. Na Mwenyezi Mungu atufishe hadi ya kuwa tunaitamka la ilaha illallah vile inavyotakikana, ndugu zangu katika imani, na atufufue tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ndugu zangu katika imani, niishie hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hmm? Hujacheki?
Jazakallah khair Ustadh Saidi Mtatuu. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa mawaidha ya leo, na kama kutakuwa na Maswali ima kuhusiana na hii mawaidha ama utakuwa na swali yoyote unaweza ukaleta, kama dakika 10 hivi tuko nayo.
Kizaliwa
Swali? Sema.
mtoto akizaliwa katika mafamily pia hapa sasa, akizaliwa wanachinja mbuzi tena, akizaliwa pia wanaadhimiwa juu ya dini inajuzu
Ustadhi, umesikia swali? Anauliza kama mtoto anazaliwa anachinjwa, inajuzu ama kumfanyia adhana.
Shekhe anasema kwamba mtoto akizaliwa anachinjiwa mbuzi, anaadhiriwa na vile vile, sawa?
au naadhimiwa pia.
Hili ni jambo ambalo kisheria lipo, limekubalika. Kumchinjia ni katika hakika, na kumwadhinia ni pale ambapo amezaliwa, basi anatakiwa aadhiniwe huyo mtoto. Na kama wanachuoni walivyosema kwamba hakuna tofauti baina ya mtoto wa kiume na wa kike, adhana ni ile ile. Alafu na ile kuchinja ni ile siku ya saba tangia siku ya kuzaliwa, ni sunna kuchinja. Mchinjia kama ni mtoto wa kiume mbuzi wawili, kama ni wa kike mmoja. Ile inaitwa hakika, nadhani ni maarufu, watu wanaifanya, ipo katika sheria, wala hamna wasiwasi.
Kuna swali nyingine? Tafadhali. Kuja mbele isikike.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Swali langu ni kuhusiana na baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Yaani ukipata mtoto wa kiume huwa sijui ni sunna au ni mila au nini, mtu aja kupiga kiuno. Hii ni katika mambo yetu alisunna au ni mambo mengine ya khurafati haya. Maana aja kupiga tena kupiga shekhe ni shekhe, yani ni imamu wa msikiti sasa. Mabruka huko akupiga hichi kiuno. Ndio sijajua maana yake ni nini. Sasa nataka utufanulie.
Jazakallah.
Jazakallahu khairan. Kwa kweli hili ni jambo ambalo mimi ndo nalisikia sasa hivi hapa, sijawahi kusikia hata siku moja. Kwa kweli hili jambo bila shaka halipo katika sheria kwa kweli. Hii kama alivyosema kwamba labda ni mambo ya mila au ni watu wanavyofahamu wenyewe. Kwa kweli ni jambo ambalo kwenye sheria mimi sijaliona. Labda elimu ni kubwa, inawezekana mashehe wapo wanaweza wakatuwekea wazi sana, lakini mimi hili sijaliona kabisa katika sheria.
Ustadh Yasin, una kuongezea?
Labda Sheikh Yasini, uliwahi kusikia?
Ustadh Yasin, niongezee kidogo.
Bismillah, ni kwamba halipo katika dini, ni katika mila, na Muislamu kama Muislamu, mila ambayo haikusapotiwa na sheria bora ni kuacha. Kama baadhi ya Waislamu wanapooa, anachinja mnyama halafu damu anamwaga chini, ima wanatembea juu ya damu ndio wanaingia ndani. Baadhi ya ndugu zetu wa Arabu wana hali kama hiyo. Hii ni katika mila ambazo hazifai kisheria. Katika taaliki ya darsa la Sheikh, wallahi darsa la aqida ni darsa ambalo ni muhimu, na zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, kuna haja masa, yani ulazima Waislamu huwa tunakumbushana mambo ya tauhidi. Imefikia baadhi ya sehemu shekhe akitoa darsa msikitini la tauhidi anaonekana hafai, kapitwa na wakati, anataka yale mambo kibar, mambo ya jihadi, mambo ya maandamano, kupinga serikali, lakini kuzungumzia tauhidi anaona hapana, kila siku tauhidi. Lakini ni sababu ya kutozungumzia tauhidi ndiyo maneno ya shekhe, watu wamezama katika ushirikina. Ukiangalia mfano Saudi Arabia, kuna sehemu inaitwa Jubaila. Kabla ya Saudi Arabia kuwa kitu kimoja, kuungana ikawa ni dola ya tauhidi, ilikuwa inafikia katika sehemu ya Jubaila, Mwanamke anakwenda sehemu ya Jubaila, kuna mitende mingi, mitende ya kiume. Mwanamke anakwenda kwenye mti wa mtende, anaukumbatia. Mwanamke anasema ya kwamba ya fahla alfuhul uridu zawj qabla alhaul, ewe mtende wa kiume, nataka mume kabla ya kupita mwaka mmoja. Anauomba mtende.
Astaghfirullah alazim.
Lakini baada ya tauhidi miti yote ikakatwa, tauhidi ikasimama. Angalia majumbani, ndugu zangu katika imani ya Afrika, watu wanavyotoa nadhiri kwenye makaburi, ima ya masharifu au ya mashekhe. Kwa nini? Hakuna tauhidi. Wanajikurubisha kwa shaitani badala ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu, ima akiwa Kenya, akiwa Tanzania, akiwa wapi, anamuomba Abdul Qadir al-Jailani. Kwa nini hamna tauhidi? Watu wanawaomba kina Badawi kwenye kaswida ambazo zinaimbishwa madrasa, watoto wanaimba. Mfano, kuna kaswida inayosema salatullah salamullah ala Taha rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibillah, tawassalna bibismillah wa biljahi rasulillah wa kullu mujahidin fillah bi ahli albadri ya Allah. Watu wanaimba kaswida, wenye kuyumba wanayumba maneno ambayo yamejaa ushirikina ndani yake. Watu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu hakutuamrisha wakati wa kumuomba tupitie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu hakutuamrisha kumuomba yeye kupitia majina ya Ahli al-Badri. Imeenea katika nchi zetu, ukiiba utasomewa al-Badri. Kwa nini hakuna tauhidi, ndugu zangu katika imani? Wallahi, somo la tauhidi ni somo ambalo ni muhimu sana. Waislamu tulifanyie kazi. Kama alivyosema Shekhe, Mwenyezi Mungu ametuma mitume kwa sababu ya la ilaha illallah. Allah kaumba mbingu na dunia, mbingu na ardhi kwa sababu ya la ilaha illallah, pepo na moto kwa sababu ya la ilaha illallah, vitabu vimeteremshwa kwa sababu ya la ilaha illallah. Watu wanaswali kama alivyosema Shekhe, wallahi katika muhadhara wake, watu ni washirikina. Inafikia mtu anakuwa yupo na hirizi, kasahau hirizi nyumbani kwake, yupo na safari, kisha fika kwenye basi anakumbuka hirizi kaisahau nyumbani, anavunja safari.
Hawla wala quwwata.
Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu katika imani.
Amin, amin. Jazakallah khair Ustadh Yasin Twaha.
Na swali moja bwana la mwisho.
Haya,
Hii kuhusu ya maofisini, ino tai katika Uislamu afaa kuvaa?
haraka haraka. Sheikh atakujibu.
Sheikh anauliza kwamba maofisini kwamba tai inafaa mtu kuvaa hiyo tai. Kwa kweli Sheikh, najua kuna mambo mengine ukiliangalia katika mavazi, kama haijaja sheria moja kwa moja kwamba vazi fulani limetamkwa kwamba usilivae, unaingia katika sheria kwamba hilo jambo ni halali. Kama imekuja katika sheria kwamba vazi fulani lisilivaliwe, moja kwa moja hilo jambo liko katika nini? Katika uharamu wa kuvaa. Kwa kweli mimi kwa upande wa tai, mtu akivaa, kwa mimi siwezi nikasema kwamba huyu bwana ametoka katika Uislamu au yuko katika mapungufu fulani. Ni ile hali tu ya kwamba hilo vazi kwa sababu linavaliwa sana na wasiokuwa Waislamu, basi atakuwa anafanya nini? Kama kujifananisha nao. Unaona? Lakini kusema kwamba niseme kwamba labda ameingia kwenye madhambi atapata madhambi, kwa kweli kwa upande wa kwangu mimi hilo fatwa namna hiyo sina. Hiyo fatwa ya namna hiyo sina. Labda kama mashekhe labda hilo wana fatwa kwamba ni haramu mtu akivaa basi atapata madhambi, atatufahamisha. Yaani mpana bwana. Lakini kwa upeo wangu mimi Kwa kweli bado sijapata hoja ya kuweza kumkufurisha au kumtoa katika Uislamu. Labda Sheikh Yasini, hili swala unayo dalili yote labda ya kuharamisha? Sheikh anasema hana, ni jambo ambalo ni mubah.
Na mimi nilikuwa navaa tai basi. Nafatiwa na mpaka na hizi tai. Sasa ikabidi mimi nivue.
Ni vizuri umefanya, sio mbaya.
Ikabidi nivue ile tai.
Jazakallah khair. Tutamalizia hapo.